Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tupo katika viwanja vya Leaders Club na hapa tupo na Shilole ambaye ameungana na vijana na wasanii wenzake wa movie ili kusindikiza mwili wa Agness Masogange. Pole sana.
Asante.
Baada ya kupokea msiba huu, taarifa hii ya msiba wa Masogange ulijichukuliaje?
Sikuamini cha kwanza. Nikasema huenda ikawa labda kuna kitu kinatakiwa kufanyiwa promotion. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda nikaona kuna kitu. Nikampigia simu, simu haikupokelewa, ikapokelewa na mtu mwingine. Kwa sababu mara nyingi amekuwa akinitumiaga message. Shishi, kuna kitu nataka. Shishi, uko wapi tutoke mama? Oh my God. Lakini leo nimepokea tofauti kutoka na mtu mwingine. Aliniambia Shishi kweli ameondoka. Nikasema oh my God. Unanidanganya au kuna movie mnatengeneza? Akasema hamna Shishi. Agnes ni rafiki yako, anakupenda. Na hata juzi nimetoka kumpelekea oda chakula changu maskini. Tumuombe Mungu atujalie mwisho mwema.
Je, unajua tatizo la lililosababisha mpaka kifo chake?
I don't know, seriously, sijui chochote kwa sababu mpaka nampekea chakula juzi mimi niko yuko peace na mimi tunakunywa, ananunulia. Mungu nisiwe mnafiki. Ananiambia Shishi tunywe hata wine. Kwa sababu nina muda sijakuona mama. Nikamwambia sawa. Kwake hapo Sinza hiyo mitaa Sinza. Anyway. Kifo hakina subira. Kifo hakina taarifa. Kifo hakina mwenyewe. Hata uwe nani, Mungu akikuhitaji anakuhitaji kwa muda wako na nafasi yako.
Wewe kama msanii na muungano wa wasanii wenzako mmejiandaaje kusindikiza mwili wa msanii mwenzenu?
Ndugu yangu, niko tayari kwa chochote kwa ajili ya ndugu yangu Agness Masogange. Amekuwa ni mtu wa kunipenda. Nimekuwepo niki hang out South Africa, Nigeria, Tanzania, nikiwepo naye mimi, Rina, yeye tuna enjoy. Tukienda sehemu ambayo tunamkuta tuta enjoy maisha. But Mungu amemchukua anayempenda. Siku zote naamini. Nimepokea hizi taarifa kwa uoga na sio kwa mapenzi. Yaani kaamini kwamba kuna kitu kinaendelea cha ambacho cha uongo huenda, lakini kumbe ni kweli kadri siku muda unavyokwenda. Na mimi pia nikaposti, nikasema basi rafiki yangu kweli amefariki. Ila bado sijaamini mpaka nikauone mwili wake nikaamini yes, nini nitakaposema ni kweli. Lakini sasa bado sina imani.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.